Tarehe 15 mwezi wa 7 pamefanyika sherehe kubwa nzito ya kuzaliwa kwa Paula Kajala ambaye ametimiza umri wa miaka 19. Maneno mengi yakasemwa, lakini wao kwa kweli ukiangalia video na picha ilikuwa ni furaha tu. Kupitia Instagram, Paula ameshare picha mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa na wale wapendao. Ameweka picha tatu akiwa na RAY VANNY akimlisha keki na kuandika Clyde moja hapo. Nyingine ambayo inamuonesha unaoneshwa akiwasha mishumaa hiyo. Alafu kuna nyingine vile vile wakiwasha mshumaa akaandika Bonnie and Clyde, akaweka emoji za love kwa RAY VANNY na jina lake hapo. Alafu zingine zinaonesha kwa mfano hii hapa picha akiwa na mama yake akikumbatiana na zingine nyingi. Mange Kimambi aliandika ujumbe na kumponda Kajala, kumwelezea kwamba ni mama mbovu kuliko wote Tanzania. Wamefunguka watu wengine vile vile, lakini sasa ni zamu ya Amber Lulu ambaye yeye amekuja na mtazamo huu akimtetea mama na mwana. Ameandika hivi: nyie sasa mtu ana miaka 19 sasa kashakuwa mdada, na kama kafikia stage ya kuwa na mtu ni haki yake. Nyie mnajifanya mnajua kulea, mbona watoto wanawashinda? Maisha sasa hivi ni kuwekana wazi tu. Kwanza enjoy mamangu Kajala, una bonge la pisi, alafu mtoto anajielewa. Alafu akamalizia kwa kusema na sijali wala nini kurekodiwa wa kwanza mimi, au tena mmekosea, sio 19, mimi nilikuwa na 18 kabisa, au niwatumie kabisa na linki msipate tabu. Kaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo Amber Lulu anasema ni fresh tu Paula kuwa na mahusiano sasa hivi kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Na ikumbukwe kwamba jana vile vile aliwapiga biti watu ambao wanamsema mamake kwa kusema naombeni tuelewane, Kajala ni mama yangu mimi na sio mama wa Tanzania nzima. Awe mama mbaya mama mzuri haiwahusu. You should mind your own damn life and leave her alone. Kwa hiyo hajali, yeye na mamake wako vizuri, wanafurahia maisha tofauti na vile watu wanavyodhani. Na Amber Lulu amewapa moyo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.